Mengine ambayo yanatuzidi sasa tunapeleka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na anaendelea kuyafanyia kazi. Lakini nianze kwanza ila mlipa kodi ambayo amelizungumzia. Swala hili pia Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshalizungumzia tayari. Na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anataka elimu ya mlipa kodi iwe ni elimu endelevu. Na ameshaelekeza tayari kwa watu wa TRA, nadhani wanafahamu hili kwamba watengeneze mpango kazi wa kwao kwa elimu ya mlipa kodi itakiwa ni endelevu ili kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu, na utazinduliwa rasmi na yeye mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Anafahamu kazi ya elimu ya mlipa kodi inaendelea vizuri sana, lakini bado kama ulivyosikia wafanyabiashara wanatakiwa waendelee kufahamu na kufahamu na kufahamu na kufahamu. Sasa sisi kama serikali hatutaki kuchoka ndani yake humu. Wakisema tu na sisi tunaitikia wito kwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo najua TRA wanakumbuka hii maagizo Mheshimiwa Halima Dendego mkuu wa mkoa wa Singida, kwa walipange hilo waweze kuliandaa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko tayari kuzindua kwa mara nyingine tena elimu ya mlipa kodi ili wafanyabiashara wa mkoa wa Singida waweze kunufaika na serikali yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili liendelee kufanyiwa kazi. Kwa upande wa umeme tumelisikia. Nataka niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Halima Dendego mawazo yake Mheshimiwa Naibu Waziri anataka mkoa wa Singida hasa manispaa ya Singida iweze kuwa jiji. Jiji oye! Sasa jiji haliwezi kuwa jiji kama kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa sawa. Na Mheshimiwa Halima Dendego ameshazungumzia mambo kadhaa. Moja, amezungumzia mambo ya machinjio. Hata machinjio aliyotembelea kwa manispaa amekuta ni machinjio ambayo ni mapya, lakini wanasema ni mbali, lakini inaonekana sio mbali. Baada ya muda mchache yatakuwa ni karibu. Kwa hiyo ametoa maelekezo kwamba manispaa, akatuelekeza sisi na mimi nisimamie kama mkuu wa wilaya, tuangalie namna bora kutengeneza machinjio mengine bora ambayo yatakuwa mbali, ingawa yale mapya yapo, lakini iangaliwe kwa namna nyingine tena ili kutengeneza machinjio ya mbali yakae sawa sawa. Hajaishia hapo tu, ameendelea kuzungumzia mpaka uwezekano wa kuwepo na maji kwa muda wote, lakini asilimia kubwa ya maji iweze kupatikana katika manispaa ya Singida. Hilo ndio lengo lake la kwenda kwenye jiji. Kwa hiyo na ndio maana amezungumzia mpaka umeme. Tumesikia watu wa umeme hapa kwamba tuna umeme mwingi zaidi ya unaohitajika mkoa wa Singida. Kwa hiyo swala miundombinu hiyo umesikia amezungumza mtu wetu hapa wa TANESCO. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wahakikishe miundombinu sasa inabadilishwa awamu kwa awamu, na hizo milioni 472.2 zimekwisha ombwa tayari na kazi imekwisha anza. Kuna baadhi ya milingoti imeshaanza kupachikwa kutoka substation. Kwa hiyo itakuwa tena kutoka Kiomboi kule, ni hapa hapa mjini substation pale, ngoma inakuja mjini hapa na tena kwenye viwanda mpaka wananchi wa kawaida. Mama Samia oye! Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Waziri ambalo limezungumzwa ni kuhusiana na miundombinu. Watu wa TANROADS wako kazini, wako vijijini sasa hivi, na watu wa TARURA pia wameomba ruhusa kwa vijijini sasa hivi. Na hii kwa sababu miradi hii wala mnaitembelea, kero hii tumeshaipokea. Kwa upande wa Singida DC, Mheshimiwa Mbunge Ighondo analizungumzia sana hii barabara ya Ilongero kwenda mpaka kule Haydom. Na nikija hapa kwa mjini pia Mheshimiwa Sima naye anazungumzia sana barabara kutoka chini hapa inakwenda mpaka sehemu inaitwa Sepuka mpaka Ndago. Ndago. Nataka tu nitangaze leo rasmi kwamba kwa barabara hii Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo wanazungumzia kule Singida DC itaanzia tu pale pale ambapo panaitwa Igauli. Kuna sehemu ambayo lami imeishia pale Igauli inakwenda mpaka Aido, na tayari ule upembuzi yakinifu umekwisha fanywa tayari, na kwamba kwa kuanzia tena kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa kilomita 11 na awamu ya pili itamalizia mpaka kilomita zote 72 kufikia kule Aidom. Na hapo kabisa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Maana nauliza hapa nachukulia ili kulizungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na amelipushi tayari, walikuwa waanze wachelewe kidogo, akamwambia hapana, anzeni. Wataanza na hizi 11 kuanzia pale hapo Igauli itakwenda mpaka pale hospitali, na baadaye wataendelea kwa awamu ili paweze kukaa sawa sawa. Lakini watu hapa manispaa ni kwamba sasa hii barabara ya Jineri ambayo inaanzia hapo kwenye mataa pale vile inakwenda ina kilomita 77. Barabara hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri inajengwa. Ninapozungumza sasa hivi mkandarasi yuko tayari kazini, ingawa ikaanzia upande wa pili, na ndio maana sisi mwingine hatuoni, lakini kaanzia upande ule wa pili. Ni barabara kilomita 77, thamani yake ni bilioni 88, na mkandarasi yupo site. Itakuwa na mitaro na itakuwa nzuri zaidi na mji utapendeza. Ile nia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwa jiji, sasa tunaelekea mdogo mdogo, tutafika tu mdogo mdogo tutafika. Mama Samia oye! Lakini kwa upande wa barabara za ndani, moja ambayo nayo hapa ni kuna barabara inaitwa Masai Road, na hiyo inaanzia pale Jineri inaingia kule ndani kama mita 700 hivi, ni thamani yake ni kama milioni 500 hivi, na hiyo itatengenezwa kwa mdogo mdogo tunakwenda na yote haya. Mheshimiwa Naibu Waziri atakaa sawa sawa.
Ni sahihi, kodi na tozo zipo kwa mujibu wa sheria, na kodi hizi na tozo kama walivyouliza wauliza maswali wengi kwamba zimeonekana ni mzigo hasa kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Naibu Waziri, inaeleweka wazi kwamba kodi hizi na tozo ambazo zipo kwa mujibu wa sheria zinapokwenda kutozwa kule ni kwa sababu ya huduma ambayo inakuwa imetolewa kwa wale maafisa wa halmashauri au manispaa. Kwa mfano, inawezekana unatakiwa ulipe leseni ya biashara ile ya mwaka, na kuna ambao wanalipa kwa mwaka kwa awamu mbili. Lakini hapo hapo kulingana na huduma unayoitoa, inawezekana unatakiwa tena utoe ushuru kwa ajili ya upimaji afya. Ushuru huo kwa ajili ya upimaji afya ni lazima huduma itolewe na wale maafisa wanaokuja, watawapima wale watu wanaotoa huduma kwenye biashara yako ili waweze kufahamu maendeleo ya afya zao. Kwa hiyo pale ni lazima sasa tutabidi utoe ushuru wa zoezi hilo, na hilo linakuwa likwepeki. Lakini hapo hapo kuna ushuru wa huduma. Ushuru wa huduma ina maana kwamba ni yale mauzo ghafi ambayo uliyauza unatakiwa utoe asilimia 0.3. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeanza na ziara na wewe toka juzi jana, ulitoa maelekezo yako, bahati nzuri tushafanyia kazi kabla hujayatoa. Wako wafanyabiashara wengi ambao tuliwaita, tulizungumza nao kwa ajili ya kuangalia namna ya kuweka nafuu kwenye hizo asilimia, na mpaka sasa kwenye mwaka huu wa fedha kwenye vipindi viwili wafanyabiashara wakubwa karibu wote hasa wa mafuta tumekutana nao, tumeweka huo nafuu na tumekubaliana, na mpaka sasa hivi karibia wote wanatoa kwenye kile kiwango ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo ushuru na hizi kodi kwa sababu zipo kisheria, maana yake ni lazima tuzitoe. Jambo la kusisitiza hapa ni kwamba ni kutoa tu elimu kwa wafanyabiashara ili wafahamu faida ya hizi kodi na tozo. Kwa upande wa manispaa, sehemu kubwa ya ushuru kwenye kodi na tozo unarudi tena kwenu, utarudi sasa kwa njia ya kujenga madarasa, tutajenga vituo vya afya, tutajenga na zahanati. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kutoa elimu kwanza kwenye hizi kodi ili wafahamu faida ya hizi kodi na ushuru. Swali lingine liliulizwa na mlipa kodi, alitaka kwamba itolewe elimu kwa mlipa kodi pamoja na mabadiliko ya kodi. Ni sahihi. Kwa upande wa manispaa hizi kodi zote zipo kwenye sheria ndogo. Pindi tunapotaka kubadilisha ile sheria ndogo, ni lazima tuwashirikishe wadau, iwe ni wafanyabiashara, iwe ni wananchi, ili kwenye kuwashirikisha hayo mabadiliko ya zile bei kwenye kodi ni lazima tuwajulishe, wanakuwa wanafahamu. Lakini vile vile tunapofanya mabadiliko ya bajeti kwenye kila mwaka, nalo tumelipokea, tunawashirikisha. Kama lifiki basi tutajitahidi kwamba lifike kwenye kila sehemu.